Kwanza hongera.
Asante sana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mara ya mwisho mimi na yeye tumekutana uwanja huu ulivyocheza na timu ya Azam FC. Kidogo tulivaa kwa kushabihiana sare nguo zetu za juu, na leo naona yanakuwa yale. Vipi unakuwa unanichungulia napokuwa nimeshafika uwanjani? Maana mimi ndo natangulia kufika uwanjani afu na wewe unachukua ile ya juu.
Inatokea tu, nafikiri labda mitazamo yetu kwa undani napoteza sana, inabidi nifuatilie kwa kina sana kwa nini inatokea hii.
Oh, hongera sana.
Nakushukuru sana.
Tuambie Mgunda, hii ni mwendelezo wako hapa nyumbani, naweza kufananisha kama Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba amekuwa akisema kwamba mimi kwenye uwanja wa nyumbani timu yoyote kutoka nje haiwezi kunifunga, na wewe umekuwa na historia. Nini siri ya mafanikio
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hili, kwa sababu vijana wanajua kuna hamasa kubwa kama unavyoona, kwa sababu mimi na wachezaji wangu wa 12, mchezaji wangu wa 12 ni fans wangu wa Coastal Union.
ambao tunawaona?
Na vijana huwa wanajua hilo kwamba wakiwa hapa wana mchezaji mwenzao ambaye yupo wana support. Kwa hiyo unakuwa kuna hamasa kubwa, lakini kingine ni ile mikakati ambayo tunakwenda. Kwa mfano kama mechi ya leo, jana niliwaambia tunacheza na timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kamili tulizichukua. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba vijana walicheza kwa discipline, maelekezo, lakini mwisho wa yote tukubali kwamba Mungu alikuwa kwetu na sisi tumepata matokeo.
Hongera sana na kila la heri katika mechi zinazofuatia.
Alhamdulillah, nashukuru sana, asante sana.
Hayo ni ya Juma Mgunda. Sasa nakwenda kuungana na Cedric Kaze, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Cedric, pole sana kwa mchezo.
Aisha poa.
Najua si matokeo mazuri kwako, hasa mwenendo wa timu ambapo imekuwa. Unadhani tatizo lilikuwa wapi? Mlianza vizuri, lakini baada ya kufunga goli la kwanza ikawa kama vile imepotea, lakini hata zile dakika za mwisho, tuseme kama dakika 10, 15 bado mkaonekana kupotea. Tatizo lilikuwa wapi ku maintain kiwango chenu na kuweza kupata ushindi?
Nikizani naweza sema kama kitu cha kwanza circumstances za mechi, tumeenda tukapata penalty dakika za mwanzo tukashindwa pale pale, tukafungwa goli la kwanza, lakini tukajitahidi kubaki kwenye mchezo, tukasawazisha, lakini leo naweza sema kama wenye tulicheza nao tunapashwa kuwapatia credit, wamecheza vizuri, wamecheza vizuri maeneo mengi, hatukuonesha kile kitu chenye tunapaswa kuonesha sana sana wakati hatuna mpira, wachezaji wengi wanabaki mbele, unakutana kuna gap kubwa katika watu wako mbele na wa defenders, na sasa tulikuwa tunawapatia wakati wa kucheza mpira. Hatuwezi kuwa na kisingizio kama uwanja ulikuwa mbaya juu tumeuchezea huko sisi wote. Ni kwenda kujipanga kwenye mechi za kufuata.
Pengine watu wanaweza wakajiuliza, walikuwa wakitazama hapa uwanjani na hata ambao walikuwa wakitazama Azam. Tuulize kitu kimoja. Hivi sasa hivi mfumo umekuwaje? Kila mtu anaweza kuamua kupiga penati au una mtu ambaye ni wewe mwenyewe ndio unachagua? Sababu tunaona pale Sarpong anataka kupiga lakini mwenzake akamnyang'anya mpira akapiga. Utaratibu uko vipi hapo kwenye penati?
Mambo ya penalty tunajua kama kuna Tuisila, kuna Fiston, kuna Sarpong, wote watatu wanapiga penalty, lakini leo tulikuwa tulisema kama tukipata penalty Tuisila anapiga, wa mwenye anakuja ya mara pili anakuwa ni Fiston.
Yeyote anaweza kupiga.
Sasa kwa bahati mbaya hakufunga, lakini yote ni mchezo wa kwanza tunapoteza, lakini kitu kikubwa ni performance ya kwetu leo haikukuwa nzuri, haikukuwa ya kuridhisha, na hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kwenda ku correct na juu hatuna wakati wa kucomplain, wa kulala, wa kutupia lawama kwa mtu huyu wala ule. Tuna mechi nyingine Sunday. Sasa tunapaswa kwenda turudishe akili zetu kwenye mechi, kwenye ligi, afu tuangalie mechi ya Sunday.
Na Polisi. Pole na kila la heri.
Asante sana.